Jambo moja kati ambayo tumeyafanya ni kuhakikisha vyuo hivi vinakuwa pamoja, lakini kuendelea kuhamasisha wanafunzi kwa maana ya marais wote Tanzania nzima wa vyuo vya Katoliki Tanzania wanasimamia serikali zao kwa mujibu wa kanuni na taratibu, lakini hasa hasa zaidi kuweza kuhakikisha maeneo ya vyuo vyetu vinakuwa na utulivu ule wa kudumu, kwa maana ya kuondoa rabsha, kwa maana ya fujo za aina yoyote zile ambazo zinaweza zikahatarisha amani ya vyuo vyetu zinakuwa hazipo. Na kwa kipindi chote tumeweza kufanya kazi na marais wote na serikali za wanafunzi kuhakikisha vyuo vyetu vyote vinatawalika, lakini kuendelea kuhamasisha marais na serikali za wanafunzi kuhakikisha wanasimamia maslahi ya wanafunzi. Na katika hilo tumeweza kusimamia kwenye programu mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wanafunzi wote wanakuwa na bima ya afya, kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua dhahiri kuhakikisha wanafunzi wote wanaosoma wawe na uhakika wa matibabu, hususan wanafunzi wa elimu ya juu, kwa maana ya mwanafunzi anapokuwa chuoni awe na uhakika wa matibabu, lakini mwanafunzi anapokuwa kwenye field kwa maana ya elimu ya vitendo awe na uhakika wa matibabu, lakini pia awepo hata likizo awe na uhakika wa matibabu.
Jambo la kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu, ndo mweza wa yote. Lakini jambo la pili, kiongozi yoyote yule ni kujitoa na kufanya kazi kwa bidii. Napozungumza habari ya kujitoa, kuna wakati unahitaji financial lakini taasisi haina. Inabidi utoe ya kwako mfukoni ili uweze kufanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya. Lakini jambo lingine la muhimu zaidi kama kiongozi ni uaminifu. Tufanye kazi kwa uaminifu, pamoja na kwamba tunajua taasisi yetu ina financial ndogo sana, lakini macho yote yanamulika kwa viongozi, wanatumiaje ile financial ambao wanaipata ile ndogo, pamoja na kwamba ni ndogo lakini inatumikaje? Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha muhimu sana kwa kiongozi yeyote ile ili aweze kufanikisha majukumu yake na kutekeleza yale ambayo wamekusudia kwa wakati.
Viongozi hawa ambao tunawalea ni kwa maana kwamba tunawalea kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao, na hivi walezi wa wanafunzi, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wanapita kwenye njia sahihi, na kwa sababu hiyo ni lazima tuwape taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inawafanya waweze kufanya kazi zao bila matatizo, kuhakikisha wenzao wanafikia malengo yale ambayo yamekusudiwa. Hata hivyo, tunajitahidi kuwashauri ili wasiweze wajue namna kutumia hizo fedha wanazozipata, hizo kidogo wanazopata, lakini pia tunasaidia wale ambao pengine wanakosa kabisa namna kuweza kuendelea kusoma, walau hata kwa kuwashauri kwa mambo ya kisaikolojia, basi watu wanaweza kufanikisha na kuendesha mambo yao bila kuleta tatizo lolote na kuhakikisha anafikia malengo, kwa maana kwamba tunahakikisha mwanafunzi anamaliza chuo. Kama ameanza chuo, tunahakikisha anamaliza chuo kwa namna yoyote ile, kwa kumshauri, lakini pia kwa kutafuta hata namna nyingine ambayo tunaweza kushauri waweze kuweka fedha zao vizuri.
Moja ya malengo ya uongozi wangu natarajia kwenda kuimarisha zaidi sports gathering. Kila mwaka TAKUSO wanafanya michezo ya vyuo vyote. Kwa sasa sisi pia tutaimarisha zaidi na itakuwa na bora na itakuwa na zawadi, lakini pia tutahamasisha kuvitangaza vyuo vyetu vya Katoliki ili wanafunzi wengi waweze kudailiwa kwa malengo madhubuti ya kupata elimu bora na ambao ni sahihi pia. Lakini pia malengo mengine ni kuweza kutengeneza network baina ya wanafunzi ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika uongozi uliopita walifanya hivyo, na mimi pia naahidi kuendeleza hilo kuhakikisha kwamba network baina ya wanafunzi ndani ya vyuo na nje ya vyuo inafanyika kikamilifu. Lakini pia natarajia kutengeneza kitu tunaita ujasiriamali baada ya maisha ya chuo. Baada ya maisha ya chuo, wanafunzi wengi wanakwenda na degree mtaani au diploma, hawajui kufanya nini. Lakini katika uongozi wangu nitahamasisha, nitashawishi kuhakikisha kwamba vyuoni ziendeshwe semina za ujasiriamali ambazo zitamkomboa huyu mwanafunzi anayemaliza degree yake au diploma yake ili aweze kukabiliana na maisha ya mtaani. Na maisha baada ya chuo kikuu yanakuwa magumu na vijana kulalamikia ajira kwa sababu hawana cha kufanya. Lakini katika uongozi huu ambao nao mimi nitahakikisha kwamba semina za ujasiriamali zitafanyika vyuoni na zitawasaidia sana wanachuo au wanafunzi wote watakuwa wanamaliza masomo yao.
Changamoto ni nyingi na changamoto kubwa katika taasisi ni fedha. Kwa hiyo kikubwa, uongozi ujitahidi kupambana, kuhamasisha kila chuo kiweze kutoa mchango wake mapema. Wakifanya hivyo nadhani kila kitu kitaenda vizuri.
Tumefanya yaliyo mema, nao wayaendeleze ili kusudi kuhakikisha kwamba michezo, mambo ya kitaaluma, masuala ya mahusiano yote yanaendelea kukaa vizuri, ili sasa watu wengi waendelee kuvutiwa na vyuo hivi na hivyo kuendelea kuimarika kila inaitwa leo.